E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Tuko na Maimartha Jesse pamoja na taarifa ambayo ameweza kuibuka nayo akidai kwamba DJ Mami nusu chupuchupu apoteze uhai kwa kupigania penzi lake na Alwatan Abdulaziz wa pale Yanga. Sasa Maimartha amempigia simu Alwatan na kuzungumza naye kuhusiana na hilo sakata mpaka kufikia DJ Mami nusu chupuchupu apoteze maisha, apoteze uhai kisa kugombania penzi lake kwa Alwatan Abdulaziz wa Yanga. Tumsikilize hapo Maimartha akizungumza na Alwatan.
Salamu alaikum.
Halo.
Naam, salamu alaikum Alwatan.
Waalaikum salaam.
He, Alwatan. Salama. Unajua DJ Mami ametaka kunywa sumu.
Je, mama sumu?
Eh, amekunywa sumu, amefanya kuokolewa na majirani kwa sababu yako.
Kwa sababu yangu?
Wallahi ladhimu.
Mimi nimefanyaje?
We umemposti Doli kama ndio mpenzi wako mpya, mwenzio anakupenda wewe. Kwani wewe ulimwambia kwamba umemwacha? Alwata ni mdogo wangu na wadada wanampendaga huyu kaka maskini Alwatan. Na Alwatan hapo, Alwatan na DJ Mami bwana walikuwa na mahusiano takriban kama si mwaka basi miezi kadhaa. Baada tu ya Alwatan kuachana na ndoa yake akaanza mahusiano na DJ Mami, lakini kwa sasa sababu anazijua mwenyewe Alwatan, nia anaijua mwenyewe Alwatan. Alwatan akachenji gia hewani, sasa hivi ameanza mahusiano na Dola. Tatizo ni juzi hapa, juzi asiposti picha akiwa na Dola, wanakunywa chai, nakwambia uwanjani huko anatazama DJ Mami. Baada ya kuona ile video akaitupa simu pwa, akajitupa chini wa Mungu si Asumani wala marehemu Defao kusema apige mziki tucheze. Jamani, majirani wakasikia DJ Mami anatapatapa kugonga hodi kuingia, mama akampa maziwa, kikombe cha kwanza, cha pili, cha tatu, kama yale mabao ya Yanga. DJ Mami ndo kuzinduka kukaa sawa. We bibie nini? Kwa nini unataka kujitoa uhai? Anataja Alwatan, Alwatani asubuhi, Alwatani mchana, Alwatani jioni. Jamani, jamani, wadogo zetu, nendeni taratibu, mtakuja kuua watoto wa watu. Haya, tumesema tumpigie Dol, simu yake haipatikani kabisa. Imebidi tumpigie aliyekuwa shoga yake huyu Diva, walau tushushe mzigo wako. Kwa nini lakini haya yanatendeka? Eti Diva, hebu zungumza na aliyekuwa rafiki yako. He, wewe Diva, unajua kitu anachofanya shoga yako Dol ni hatari. Unajua DJ Mami ametaka kujidhuru kisa Dol kumwingilia kwenye mahusiano yake. We.
Nasoma idhaa ya kutolea maelezo.
Mtume he. Haya, hii ndio mambo kwa ushahidi.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, maoni ya watu kiukweli ni mengi, ambapo Maimartha amekuja na kuandika hali ya DJ Mami ni tete, chup chupu apoteze uhai wake kisa kugombania penzi lake kwa Alwatan wa Yanga. Maoni ya watu kiukweli ni mengi. Kama huyu hapa anasema aisee, watu wana moyo yani wajiue kisa eti kisa dudu. Huyu akaja akasema wamesahau hata chipsi zege na kachumbali. Huyu akaja akasema na mayonnaise. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema yani nimetoka kuipiga chipsi zege hapa alafu eti nijiue kisa mwanume ambaye hana hata kwamba ambaye hata nikichoma mishikaki kwamba hata nikichoma mshikaki wake hauliki, sio kweli aisee. Huyu akasema kwamba kwa hiyo kampenda mpenzi wa besti yake. Nyie jamani, mapenzi haya. Huyu akaja akasema kwamba na usikute ndo sababu ya kugombana. Huyu akaja akasema kwamba na ukiwa na mpenzi alafu besti yako ana kwamba na ukiwa na mpenzi alafu besti yako ana kuna Kwamba ana kuna mawili. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba ila Maimartha yani umbea wake hadi raha. Anasema simu amekatiwa ila bado akatuelezea mambo yalivyojiri. Huyu akasema kwamba huyu mama ni kiboko, nimecheka kwelikweli jamani. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema kuwa uzuri wa Maimartha ana namba za kila mtu. Huyu akaja akasema kwamba yani ana namba ya kila mtu. Huyu akaja akasema kwamba umbea hautaki uvivu. Huyu akaja akasema kwamba kubabake leo leo kazi ipo. Huyu akasema kwamba mbea ni mmoja tu Maimartha. Maimartha, maisha haya mie ndio maana sitaki mapenzi kabisa kwa kweli kwa sasa. Kwamba sitaki mapenzi kwa kweli kwa sasa, yani mpaka mtu ujiue kisa mapenzi. Huyu akaja akasema kwamba simu za umbea hazijawahi kukamilika Maimartha. Huyu akasema kwamba ila nyie dunia ilivyokuwa tamu hivi, alafu mtu anataka kujiua kisa dudu ambazo zipo nyingi tu. Huyu akasema pia kwamba akajitupa chini wa ila Maimartha. Huyu akaja akasema kwamba majirani, Maimartha bwana, kwani ulikuwepo? Yani mami na uzuri wake wote ule anataka kujitanguliza mapema kwa Mungu kabla hajaitwa. Mapenzi akatukana. Yakasema pia kwamba kwani huyu Aliwatan ni sijuzi tu alikuwa Umra Maka na Madina. Huyu akasema kwamba yani naona wanaendaga for fashion tu nao na sio ibada. Mtihani kweli kweli. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, akupe shahada kabla ya mauti. Kwa sababu kwa mara juzi tu alikuwa anamlilia mwanaume mwenzie kisa anaoa. Huyu akaja akasema kwamba mtihani kweli kweli, kwani ukienda umra hupati huyu akasema kwamba unapata hisia lakini unatakiwa ujitakase kwa Mola wako, usiwe na skendo mbaya tena, maana ni nguzo muhimu sana hiyo. Ukitoka huko unakuwa kama umetoka katika tumbo la mama yako. Wanamaanisha huna dhambi. Ndio maana wengine huomba wafie huko huko kuogopa kuja kufanya dhambi tena. Huyu akasema pia kwamba huwezi kuwa rafiki na Ally Kamwe alafu ukawa mzima. Huyu akasema kwamba ninavyopenda uhai wangu nijikatili kisa tu mtu niliyekutana naye ukubwani. Huyu akasema kwamba ila Maimartha. Huyu akasema kwamba du, huyu mama umbea wake anausimulia taratibu. Huyu akasema kwamba Aliwata ni mtu wa mambo mengi. Maimartha punguza basi umbea. Damai, tunasubiri habari zako na wewe kila siku za wenzako tu. Huyu akasema kwamba magori ya Yanga. Akasema kwamba Mai kila siku nakwambia acha uchonganishi. Huyu akasema pia kwamba vikombe vya maziwa kama magori ya Yanga.